Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirika la Maendeleo la Taifa NDC limewataka Watanzania kuanza kujiandaa kielimu ili kupata fursa za ajira katika mradi wa kufua chuma na makaa ya mawe utakaoanza kazi ya kuzalisha chuma na makaa ya mawe rasmi mwaka 2019 mara baada ya kukamilika kwa tafiti za chuma na makaa ya mawe katika mradi wa Liganga na Mchuchuma. Hayo yameelezwa na NDC wakati ikieleza faida na hatua zilizofikiwa na shirika hilo katika miradi yake ya kuzalisha chuma na makaa ya mawe katika mradi wa Mchuchuma na Liganga wilayani Ludewa mkoani Njombe. Aidha, NDC imeeleza kuwa nafasi za ajira nchini zinatarajiwa kuongezeka kutokana na mradi huo mkubwa unaotarajiwa hapa nchini baada ya kuridhishwa na tafiti zinazoonyesha kuwa kutakuwa na chuma na makaa ya mawe yatakayozalishwa kwa wingi.
Wasome kwa sababu watatakiwa wataalamu ambao wataajiriwa kwenye miradi. Miradi itakuwa ya kwanza kitaifa kuweka miradi ya namna hii. Kwa hiyo pia utaalamu utakaohitajika utatakiwa pia ambao wenye kiwango fulani cha elimu. Kwa hiyo kwa kimsingi serikali itanufaika kwa kuwepo kwa miradi ya namna hii.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wanaomaliza elimu mbalimbali inayowapa fursa ya kujiunga na vyuo vikuu haswa nje ya nchi wameshauriwa kupata ushauri wa kitaaluma kwanza kabla ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu kusomea fani mbalimbali ili kuwaepushia kusoma pasipo kujua mahitaji ya soko la ajira na malengo yao. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na wataalamu wanaoshauri kuhusu kujiunga na elimu ya juu nje ya nchi, University Abroad Link, wakati wakitoa ushauri kwa wananchi wanaotaka kusoma nje ya nchi kwa fani mbalimbali.
Unakuta watu wanasoma degree chungu mzima ambazo completely kwa namna yote ile haziuziki. Technology imebadilika, imeua baadhi ya kazi, imeunda kazi zingine, lakini nani anajua? Moja, ushauri wingi ambao tumetumia wanafunzi wa Tanzania na vijana na hata watu wazima. Tumeshauriwa kwa rafiki zetu ambao na wenyewe wamekuwa wahanga wa system yenyewe. Tumeshauriwa na wazazi wetu ambao hawakusoma hizi taaluma tunazozisoma. Tumeshauriwa na kaka zetu ambao na wenyewe ni failure of the system. Na mashule mengi yamebaki hana career counseling. Kwa hiyo sisi tuna taaluma hiyo, tuna watu waliobobea katika hayo. Tutakaa na wewe, tutaangalia, sio kule unakofaulu wewe ukadhani kule ndo passion yako iliko.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na watengenezaji wa bidhaa za chuma zinazotumika majumbani katika soko la Kawe jijini Dar es Salaam wamewataka Watanzania kununua zaidi vifaa vya chuma vikiwemo vitanda na samani nyinginezo ili kuepusha matumizi makubwa ya mbao na kupata uimara wa vifaa visivyoharibika mapema. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema mwamko wa wanaonunua bidhaa za chuma umekuwa ukiongezeka japo elimu zaidi inahitajika.
Sisi tunashauri watu watumie vifaa vya chuma ili mambao yasikatwe sana, misitu nchi isiwe jangwa.
Lakini watu wanaogopa kutumia vifaa vya chuma, pengine kuna teknolojia yake bado ni ngumu. Kitanda kama hiki kwa mfano, mtu anafikiria namna ya kuendelea kubeba, atafanyaje? Hebu ielezee kidogo.
Kitanda hiki kinafunguliwa nati moja moja mpaka kinakuwa pamoja hivi. Hiki unavyokiona hivi hakibebwi hivi hivi. Hiki kitanda kinabebwa, kinafunguliwa nati zote nne, halafu mteja anakibeba anapakisha kwenye gari, inakuwa kidogo. Kwa sasa hivi watu wanatumia sana vitanda vya chuma kwa sababu kila mtu anaona kitanda cha chuma ni bora kuliko mbao. Kwanza kinakaa muda mrefu, halafu hakivunjiki wala hakiliwi na vidudu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.